Ungekuwa na huruma, ungemhurumia huyo mke wako ama ungemhurumia huyo mume wako, lakini kwa sababu hauna huruma juu ya mume wako, unamsaliti, unatoka nje ya ndoa, unazinizini ovyo, unalala, unaamkia kwa vimada. Huwezi kuwa na huruma kwa mtu wa kawaida, huwezi kuwa na huruma. Ya haleluya, mtu wa Mungu. Mtu mwovu hawezi kutenda haki kamwe. Mtu mwovu hawezi kutenda haki kamwe. Ikumbukwe watu tumekuwa tukipiga kelele kadha wa kadha kutoka maeneo tofauti tofauti, tukipigania kwa habari ya viongozi wa nchi kutenda haki, kwamba inatakiwa tuchague kiongozi ambaye ataamua haki, ataamua sawasawa. Lakini nataka nikwambie, haki haiwezi kuletwa na mtu mwovu. Alimadamu mtu atakuwa ni mwovu, hawezi kutenda haki. Mtu hawezi kuwa ni mzinzi akatenda haki, hiyo kitu hakipo, kwa sababu haiwezekani leo hii mtu ni kiongozi wa watu, awe ni rais ama waziri ama ni mbunge, ana familia yake, ana mke wake ama na mume wake, lakini anatoka nje ya ndoa. Nataka nikuhakikishie huyo mtu hawezi kutenda haki. Na hawezi kutenda haki kwa sababu gani? Kwa sababu tayari huyo ni msaliti. Kwa sababu kama una uwezo wa kumsaliti mke wako ama mume wako uliyemchagua ukakubali kuolewa naye, wewe hauwezi kutenda haki kwa raia wa kawaida, hauwezi kutenda haki kwa mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo hizi kelele tutaendelea kuzipiga kwamba tunataka kiongozi sahihi, tunataka kiongozi atakayeamua kwa haki, lakini alimadamu huyo kiongozi hataacha uovu, hataacha uzinzi, mimi nakuhakikishia hakuna haki atakayotenda. Biblia ni ukweli kuliko chochote. Biblia ni ukweli kuliko chochote. Nataka nikuhakikishie hakuna mzinzi anayeweza kuamua kwa haki. Maandiko yamekwisha kusema. Ngoja nikusomee maandiko hapa katika kitabu cha Mithali sura ya 6 na ule mstari wa 32. Nayo inasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalo mwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedhea yake haitafutika. Biblia inasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Sasa mimi nataka nikwambie, mtu azinie na mwanamke ambaye sio wake, si halali yake, mtu azinie na mwanaume ambaye sio halali yake, hana akili kabisa. Sasa huwezi ukaongozwa na mtu ambaye hana akili kabisa. Nchi, dunia haiwezi kutengamaa kwa kuongozwa na kiongozi ambaye hana akili kabisa. Na ndio maana wahubiri tumekuwa tukipigia kelele kwamba mtu anatakiwa, mwanadamu anatakiwa kuacha uovu, kwa sababu mtu akiwa mwovu na kuhakikishia hawezi kutenda haki. Uwezi ukaisaliti ndoa yako, uwezi ukamsaliti mke wako ukatoka nje ya ndoa, ukamsaliti mume wako ukatoka nje ya ndoa, ukawa kiongozi, utamuongoza nani? Wewe huwezi ukawa na huruma. Ungekuwa na huruma, ungemhurumia huyo mke wako ama ungemhurumia huyo mume wako, lakini kwa sababu hauna huruma juu ya mume wako, unamsaliti, unatoka nje ya ndoa, unazinizini ovyo, unalala, unaamkia kwa vimada. Huwezi kuwa na huruma kwa mtu wa kawaida. Huwezi kuwa na huruma. Huwezi kuwa na huruma. Huwezi kuwa na huruma. Nataka nikwambie, huruma, ukitaka kuwa na huruma lazima ianzie kwa mtu uliye naye. Huruma itaanzia kwa mtu uliye naye, unayeishi naye. Lakini kama hauna huruma kwa mtu unayeishi naye, huwezi ukawa na huruma kwa raia mwingine yoyote. Huwezi ukawa na huruma wewe. Tutaishia tu kupiga kelele kwamba tunataka, sijui tunataka katiba mpya, sijui tunataka no reform no election, lakini alimadam hawa watu wenyewe watakaoenda kuongoza, watakaowachagua, hawataacha dhambi, hawataacha maovu, hawawezi kutenda haki.
Mimi nataka nikwambie, mtu kuwa msaliti kwanza tu kuanzia kwenye ndoa yake, huyo ni muuaji, kwa sababu mtu yoyote anayesaliti tayari ana lengo, yani huo ni muuaji kwa namna moja ama nyingine. Sasa weza akausaliti wewe, asisaliti raia, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa wahubiri tunajaribu kupiga kelele kwamba jamani, achana na uzinzi, achana na tabia chafu, kwa sababu tutapiga kelele hizi, mimi nakuhakikishia tutapiga kelele, tutachoka. Lakini muovu kamwe muovu hatakuja kutenda haki. Mtu ambaye atatakiwa kuongoza taifa, ambaye taifa itatengamaa, ni mtu ambaye atakuwa na huruma kuanzia kwa watu wake wa karibu, kwa sababu huwezi ukawa na huruma ikiwa Biblia inasema kwamba utampenda, utasemaje unampenda Mungu usiyemuona ikiwa wamchukia jirani yako? Kwa hiyo huwezi ukasema unalipenda taifa ukiwa unamsaliti mkeo ama mmeo. Leo hii kuna vibinti vipo kwenye uongozi, kuna vijana wapo kwenye uongozi wa serikali, wanazini ovyo, wanaamkia kwa vimada, wengine wameshindwa watulie, hawaheshimu waume zao wala kuwaheshimu wake zao. Unategemea huyo mtu atakuheshimu wewe? Atamheshimu raia? Hawezi kumheshimu, hawezi kumheshimu. Kwa hiyo nataka nikwambie Tanzania, nataka nikwambie mtu wa Mungu, tunahitaji kukemea maovu na waovu waache uovu. Hapo ndipo nchi inaweza kuwa salama, lakini nje na hapo nchi hii haiwezi kuwa salama. Neema ya Kristo iwe pamoja nasi sote. Amen.